Sasa mafunzo haya ya graphic designing tutatumia platform ama application ya Google Classroom. Sasa kwa hiyo ambao hujawahi kuisikia Google Classroom ni nini? Google Classroom ni application kama hiyo ile WhatsApp au Facebook, isipokuwa application imeundwa kusaidia wanafunzi na walimu kuwasiliana, kushirikiana, kuorganize, kumanage assignments bila kuonana physically, kwa sababu ushazoea au ukiingia darasani lazima mwalimu aingie afundishe. Lakini kupitia Google Classroom unaweza kuwa uko Mwanza, hata kama uko Marekani, mimi niko sijui niko hata kama niko Kigoma, tutaweza kuwasiliana vizuri kabisa, tutaweza kupeana assignments, utafanya assignments utanirudishia, naweza kutumia material mbalimbali pamoja na notes. Kwa hiyo imewekwa kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano baina ya mwalimu na mwanafunzi. Sasa kupitia platform hii ya Google Classroom utapatiwa video za mafunzo, assignments, notes pamoja na material mbalimbali yanayohusu kozi ya graphic design. Sasa jinsi ya kujiunga na Google Classroom, kwanza unaweza kutumia kompyuta ama simu yako mkononi. Tukianza na upande wa simu ya mkononi. Kwenye simu yako fungua Google Play Store kama unatumia Android ama Apple Store kama unatumia iPhone. Then uta download application inayoitwa Google Classroom kama inavyoonekana hapa kwenye screen. Ukisha download utai open ili uweze kufanya installation. Ukisha install ifungue, then utabonyeza get started. Kisha bonyeza get started, utachagua email ya kutumia. Kwa hiyo utacheki kwenye hicho kibox kama una email tayari, lakini kama huna email utabonyeza kwenye hiyo option ya add ili uweze ku add email ya kutumia. So kama una email utacheki hicho kibox then click OK. Au kama huna email ukishamaliza kubonyeza add email uta click OK ili uweze kuendelea. Tunaona kuna hiyo icon au alama ya kujumlisha. Kwa hiyo bonyeza hapo. Ukishabonyeza utaona kuna option mbili au kuna chaguzi mbili. Kuna ya kwanza ni join class na create class. Sasa join class ni kwa ajili ya wanafunzi na create class kwa ajili ya walimu. So hata kama wewe ni mwalimu unahitaji kutumia Google Classroom, maana utachagua create class. Lakini kwa kuwa ni mwanafunzi achagua join class. Kwa hiyo click hapo kwenye join class. Ukishabonyeza join class unaona unaombwa class code. Sasa kwenye class code jaza hizo class code ambazo umepewa. Hapo tayari utakuwa umeshafanikiwa kujiunga na darasa rasmi. Kwa chini utaona hapa kuna option tatu, kuna stream, kuna classwork na kuna people. Sasa kwenye stream hapo utaona post na taarifa mbalimbali ambazo zimetumwa na mwalimu. Mwalimu akiposti kitu unaweza ka comment baada ya kukiangalia. Hapo kwenye classwork utaona quiz, assignment pamoja na topic ambayo utakuwa unasoma kwa siku hiyo. Lakini option ya tatu ni people. Hapo utaona wanafunzi wenzako ambao mnasoma hii course. Kwa hiyo kama unatumia kompyuta, cha kwanza fungua browser ya Google Chrome kwenye kompyuta yako, then you search Google Classroom. Fungua link ya kwanza kabisa hapo. Kisha fungua link hiyo ya kwanza. Sasa itakuletea option ya kuweka email. Kama una email maana tayari itafunguka na email. Kama unataka kutumia email nyingine unaweza ka click hapo ili uweze kubadilisha email. Na kama huna email hakikisha kwanza una email ili uweze kuendelea na hii course, sababu huwezi kutumia Google Classroom kama huna email. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na email. Kwa hiyo kisha chagua email, bonyeza continue. Kwa juu vile vile utaona kuna hiyo icon ama alama ya kujumlisha. Bonyeza hapo. Hapo pia tunaona kuna chaguzi mbili. Kuna join class na create class. Kwa hiyo utachagua join class sababu join class ni wanafunzi, create class ni walimu. So ni wanafunzi, chagua join class. Then utaomba class code. Class code ni ile ile ambayo ni W6BLMIZ. Then utabonyeza join. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawa umeset Google Classroom kote kote, yani umesign in kwenye simu na kwenye laptop. Sababu simu unakuwa unatembea nayo mara nyingi. So ukiona simu yake hata mwalimu akipost kitu unaletewa notification kama vile ilivyo WhatsApp. Kwa hiyo tunaona utapokea notification kwamba kuna kitu fulani kimetumwa na mwalimu. Au kama una swali unaweza uka comment kwenye stream muda wote, mwalimu akasoma akakusaidia. Mwingine tutazidi kuelimishana mbele ya safari, kama vile labda ni mwalimu akituma assignment unairudisha vipi, tutakuja kuelimishana. Namba zangu ni hizo hapo chini. Bye bye.